There is high probability of landslides and also floods in the major rivers, even those hotspot areas of Tapach, Pati, Upper Muino, Lelan areas. There might be high probability of landslides, so they need to be very vigilant and move to safe areas. And for those people who reside in the lowland areas, they need also to look at floods, probably in the low areas of Kongelai here, Sigor, and along the Muruny River. So I would like to urge them to be cautious. And living in the landslide prone areas of Tapach, Muino, Pati here, Lelan areas, they need to look at probably cracks on the ground and move to safer areas because of the ongoing rains. There is high probability of rain more than 20 millimeters in those areas. And particularly this week, children are opening school. I will also urge them that while crossing rivers, parents will also advise their children on how to cross rivers to their destination of schools. Another issue is probably in the island areas. Farmers are advised to plant pasture, probably of Boma roads and Pokot roads, so that they can also have enough pasture for their animals. Due to ongoing rains, I also urge the Ministry of Department of Water to encourage people to have water harvesting structures, particularly water pans, roof harvesting and all that. To brief it all, we may experience a reduction of rainfall during the third week of this particular month. So we need to take advantage of the ongoing rains. Thank you very much. Kwaki Nyang'wale Wilson, County Director, Meteorological Services, West Pokot. And currently we are experiencing heavy rainfall, particularly in the highlands of Pokot South, Kapenguria here, parts of Pokot Central, that's the uplands of Pokot Central, and along our border with Uganda. The entire week, that is from today until Sunday this week, millimeters of 20 and above amount of rainfall may be experienced in these places. So I would like to urge farmers, particularly in the lowland areas, to continue planting their seeds because there was a delay of rainfall until last week. So those farmers who haven't yet planted their seeds, they are advised to do it this particular week. And for those farmers who are living in the highlands, they have already sowed their seeds on the ground and they are now weeding for those who planted earlier. But I would like to tell them that particularly this particular month or this week, they are also urged to plant more trees, particularly fruit trees like avocados, citrus trees, even mangoes too. They need also to plant alongside the exotic ones like cypress, blue gums. Also katika Pokot Magharibi, na wiki hii tangia leo hadi Jumapili kuna uwezekano kubwa ya kwamba mvua itanyesha ya wastani na sio kubwa kidogo katika nyanda ya juu. Na kulingana na haya, ningehimiza wakulima wetu ambao wanaishi sehemu za nyanda ya chini, kwa sababu mvua ilikuja hivi karibuni, ningewahimiza kwamba waendelee kupanda mimea yao, na wale wa nyanda ya juu waendelee kupanda pia na waweze kupalilia kama kutakuwa na uwezekano hivyo. Na mvua hii ambayo tunatarajia inaweza pita milimita 20 katika nyanda ya juu na inaweza leta mafuriko katika nyanda ya chini kidogo, na hata pia nyanda ya juu kuna uwezekano ya maporomoko ya ardhi. Kwa hivyo ningehimiza wale ambao wanaishi upande wa Tapach, hapa Muino, hapa Pati na Lelan ambaye kuna uwezekano ya maporomoko waweze kuhamia mahali pema salama ili waepukane na majanga ambayo yanatokana na maporomoko ya ardhi. Pamoja na wanafunzi wetu ambao watafungua shule kutoka leo na kadhalika, waweze kuvuka mito kwa uangalifu mno. Kwa hivyo wakulima wetu waweze kupanda boma Rhodes na any pasture ama ile nyasi ambayo inawezekana katika sehemu zao. Nyongeza na hayo, ningehimiza wakulima wetu wote na kila mtu, hii ni wakati ya kupanda miti wa aina mbalimbali. Tunaweza panda avocado, tunaweza kupanda zile fruits ambazo zinaweza kutusaidia, na pia hata miti kama cypress, blue gum na zingine. Lakini blue gum wasipande kando kando ya mito ama near to the water bodies. Wapande zile sehemu ambazo ni mawe mawe kidogo.
Kwa hivyo ni hayo tu ambayo ningeweza kuhimiza siku ya leo. Mvua inaendelea.
Peter.
Awei ko makale nani awei tarito.
Don't have tayari si nini? Si mbaya.